Wakawa wanasema kwamba wamepewa dawa na waganga, mganga amewaambia wakienda kupambana na wafugaji hawatodhurika. Kwa hiyo walijipaka madawa na nini, kwa hiyo wakipambana watakuwa salama wote, watafanikiwa na hakuna atakaye dhurika na chochote. Lakini haikuwa kweli. Watu wawili wamefariki, lakini wengine wamejeruhiwa. Tuna majeruhi kadhaa hospitalini. Kwa hiyo mganga yule amedanganya. Sasa changamoto kubwa zaidi inayotukabili Morogoro, wanaposema, mkisikia kwamba wanasema tumefanya operation Mbeya, tumefanya operation Ihefu, moja kwa moja kwenye akili zetu tutambue kwamba wale ng'ombe wanakuja Morogoro, kwa sababu sio kwamba wakisema wamefanya operation haimaanishi kuna mahali wamekwenda kuwafungia. Ni kwamba wao wamewatoa tu kwenye mpaka wao. Sasa wakitoka kwenye mpaka wao wanatafuta mpaka mwingine wa kuingia, na wakija huku wanafuata zile sehemu ambazo tunafanya vilimo vya umwagiliaji, kule ambako tunalima kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu ndio kunakuwa na majani chakula na kunakuwa na maji ya kuwapa ng'ombe. Kwa hiyo kule ambako sisi tunategemea kwa chakula na maji, na ng'ombe na wenyewe wanapelekwa kule kule kwa ajili ya kutegemea chakula na maji. Hiyo ndio inayoleta crisis. Kipindi chote ambacho wanakuwepo wakulima wa Morogoro na wafugaji wa Morogoro huwa hawauani, kwa sababu kwanza wanafahamiana, ni ndugu, wanajuana, wameishi pamoja, wengine wameoleana na wana wajukuu pamoja. Wakulima na wafugaji ni jamii hiyo hiyo.
Kikundi cha watu wapatao 40 wakiwa na silaha za jadi kwa maana ya fimbo, mikuki, pinde pamoja na mishale ambao walitoka katika kijiji cha Kolero na kijiji cha Rukange na kwenda kuvamia kambi za wafugaji katika eneo la kitongoji cha Kivumba na kuanza kuwashambulia wafugaji hao ambao walikuwa wamehamia eneo hilo hivi karibuni kwa ajili ya kupata malisho ya mifugo yao. Katika uvamizi huo waliweza kuswaga ng'ombe kati ya 500 mpaka 800 na kuondoka nao na kuwapeleka eneo la Kolero uwanjani kwa lengo la wamiliki wa ng'ombe hao kuweza kulipa faini. Na katika mashambulizi hayo watu wawili wa jamii ya wafugaji waliuawa. Watu hao wa kwanza ni Saito Moringe, huyu ana miaka 50, ni Mmasai, ni mfugaji na mkazi wa kitongoji cha Sangasanga Mvuha. Wa pili ni Sarumu Sambingu, huyu ana miaka 40, ni mfugaji, ni mkazi wa kitongoji cha Sangasanga pia eneo hilo la Mvuha. Lakini vile vile watu wengine watano walijeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo. Wa kwanza ni Makara Kasim, huyu ana miaka 33, ni mfugaji, ni Mmasai na vile vile ni mkazi wa eneo la Sangasanga huko Mvuha. Yeye alijeruhiwa sehemu ya kichwani. Wa pili anaitwa Sadiki Kasimu, huyu ana miaka 30, ni Mbena, yeye ni mchungaji wa ng'ombe, kazi yake ni kuchunga ng'ombe, lakini pia anakaa Sangasanga eneo hilo la Mvua. Yeye amejeruhiwa kwenye paji la uso pamoja na kisogono. Watatu anaitwa Papakito Machatu, huyu ana miaka 16, ni Mmasai, ni mfugaji, pia ni mkazi wa Kongwa huko Mvua. Yeye amejeruhiwa kisogono. Wanne anaitwa Ibrahimu Kipara, huyu ana miaka 19, ni mfugaji, ni Mmasai, yeye amejeruhiwa pembeni mwa jicho la kushoto na mguu wa kushoto. Na watano anaitwa Ayubu Kipara, huyu ana miaka 14, ni mfugaji, ni Mmasai, ni mkazi wa Dakawa Bwakila chini eneo la Kisaki. Yeye amejeruhiwa kwenye paji la uso. Miili ya marehemu wote wawili imehifadhiwa kwenye kituo cha afya Mvuha kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini majeruhi Papakito Machatu huyu amepelekwa katika hospitali ya rufaa Morogoro kwa ajili ya matibabu zaidi. Chanzo cha tukio hili ni wafugaji kuhamia eneo hilo, kitendo ambacho kinapingwa na watu wanaokaa eneo hilo na hivyo kuwashambulia au kuwavamia na kuwashambulia kwa neno au kwa lengo la kutaka kuondoa katika eneo hilo. Tumeweza kukutana na pande zote mbili, kwa maana tumekutana na upande wa wafugaji Kwa kuwataka wawe watulivu katika kipindi hiki, kwamba wasiende kulipa kisasi. Na wakienda kulipa kisasi basi nao watakuwa ni watuhumiwa. Lakini vile vile upande wa viongozi wa wale wakulima, kwa maana kwamba wataka waache kujichukulia sheria mkononi kama ambavyo wamefanya kwenda kuvamia, kwenda kuwashambulia na kujeruhi mpaka kusababisha vifo vya hawa watu. Lakini sasa kinachofuata ni kuwakamata wote ambao wamekuwa ni chanzo cha tukio hili, lakini na wote ambao wameshiriki katika tukio hili, ili kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake.